Watachukua ndoo. Nyinyi usajili mnajipangaje? Maana Simba amekuwa kitamba hapa kama alivyosema Edo kwa miaka hii miwili mitatu wamesumbua na usajili ndio unawapa jeuri.
Mitatu hii, wameburuza sana.
Maulid, sisi tulikuwa tupo.
Walichukua watu.
Sisi tulikuwa tupo.
Ah, sasa mpo.
Sasa tupo.
Na gazeti la asubuhi la leo limeandikwa Simba wampiga bao Yanga kwa Mwamnyeto.
Okay.
Kwa Mwamnyeto la leo.
Gazeti la asubuhi. Simba yaipiga Yanga bao kwa Mwamnyeto.
Okay.
Bwana mmeshindwa kumchukua Mwamnyeto nyinyi?
Sisi hatujawahi kushindwa. Hatujawahi kushindwa sisi.
Na hamko tayari kushindwa.
Hatujawahi kushindwa.
Aha.
Unamaanisha nini engineer? Kwa hiyo Mwamnyeto ni mchezaji wa Yanga?
Hatujawahi kushindwa. It's a matter of time. Yule ni mchezaji wa Coast, sio mchezaji wa Yanga wala wa Simba.
Ndio.
Lakini hatujawahi kushindwa. Nataka nikuhakikishie hichi kitu na utakuja siku moja hapa kumtangaza wewe mwenyewe rasmi yule mchezaji.
Aha.
Bwana wewe.
Mipango yenu vipi sasa? Hebu la Mwamnyeto kama vile nataka kulifukia. Mingine
Kwamba mwalimu wakati anaondoka aliacha mapendekezo. Mapendekezo ya kwanza yalikuwa ni katika idara ambazo alikuwa anataka kuziongezea nguvu, na idara hizo tumetafuta kupitia kamati yetu ya usajili ambayo iko chini ya kakaangu Bwana Albinus, yuko makao makuu sasa hivi ya nchi kule.
Dodoma.
Yes. Kamati hiyo imefanya kazi yake, tumepata proposal za wachezaji kadha wa kadha. Katika hayo maeneo ambayo mwalimu alikuwa anapendekeza ni maeneo kama 6 hivi. Maeneo hayo yameshafanywa kazi ya kutosha kwa 200% naweza kusema.
Kwa asilimia ngapi?
Kwa sababu we have option ya zaidi ya wachezaji watatu katika kila position ambayo imekuwa proposed. Ndio maana nasema ni zaidi ya 100%. Kwa hivyo nafasi hizo zipo tayari kuzijazwa. Tunachokisubiri ni wakati sahihi wa kufanya hivyo vitu, na Mungu akijalia, nafikiri rais wetu wa nchi ameshafungua mipaka. Ndege ya kwanza jana imeshuka. Kwa hiyo wale ambao wako ndani ya nchi ambao ni sehemu ya mahitaji yetu, tutafuata taratibu sahihi za kuwafikia wachezaji. Wale ambao wapo kwenye mikataba na timu zao, tutazungumza na timu zao.
Ndio.
Sisi sio watu wa kuvunja mikataba au kuvunja sheria. Tutafuata sheria sahihi. Wale ambao wapo kwenye wanamalizia mikataba yao, kuna njia sahihi ya kufanya nao negotiation kupitia kwa agent wao. Lakini wale ambao wako nje ya mipaka, Mungu akijalia, wiki ijayo wanaanza kushuka. Ndege ya kwanza nafikiri itakuwa ya kumleta mchezaji kutoka sijui, okay, basi tuiache.
Engineer, moja kati ya wachezaji ambao mnahusishwa nao sana na kurejea ni Heritier Makambo. Ili swala limekaaje la Makambo?
Makambo ni mchezaji ambaye amepita kwenye klabu yetu, ni sehemu ya historia yetu, ni mchezaji ambaye anahitajika sana hata huko alipokuwa anacheza kuna challenges mbili tatu. Yupo kwenye mkataba huko alipo, nafikiri mkataba wake ni wa miaka 3 na nafikiri huu ni mwaka wa kwanza ameuhudumu. Ni mmoja katika wachezaji ambao wapo kwenye rada zetu. Ni sehemu ya option, lakini nataka nikueleze kitu kimoja. Striker atakayekuja kucheza pale mbele ni mchezaji ambaye ameprove kwanza kuwa top scorer wa ligi atakayotoka. Hicho ni kigezo chetu cha kwanza kwenye ligi aliyotoka.
lazima awe top scorer Du.
Tunataka mchezaji ambaye ameprove, sio mchezaji ambaye anakuja kuprove kwetu. Huko alipokuwa ameprove, sio season moja. Kwa hiyo mtu atakayeshuka pale kwanza kwenye position ya central striker, nafasi ziko mbili na hawa wachezaji ni top scorer kwenye ligi zao
Currently.
currently.
Du.
Kwa Yanga inaenda kusheheni vinara wa mabao katika safu ya ushambuliaji.
Yes. Safu ya winga wa kulia ni moja katika best right wing in the continent. Anashuka hapa barani Afrika.
Barani Afrika.
Akiwa ni raia wa wapi?
Feature hiyo.
Kama Bilianti
Lakini hapo hapo engineer, last season au season hii tuseme, last summer window alikuja Juma Balinya akiwa top scorer wa ligi ya Uganda na transfer haikwenda sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hao top scorers mnaowachukua ni kutoka kwenye zile top competitive leagues au
Haswa hapo nafikiri hiyo sentence kuimalizia. Katika ligi bora 5 za Afrika, mchezaji ambaye anakuja hapa top scorer anatoka kwenye hizo ligi 5 bora Afrika.
ligi bora tano za Afrika?
Na katika winga ndio umesema ni moja kati ya mawinga bora Afrika.
Yes. Mawinga bora wanaocheza ligi ya Afrika. Sio Afrika, maana kuna Sadio Mane, kuna nani, kina Mane sio huko.
Kutoka ya Afrika.
kutoka katika ligi za barani Afrika.
Kabisa.
Na labda mmejiandaa vipi katika swala hili zima, kwa sababu alichosema kuhusu Balinya kifupi ni kwamba msimu uliopita Yanga ilifeli.
Ukiangalia matokeo yetu, kama wote tunafuatilia ligi, matokeo ya mechi zetu za kwanza yalikuwa mabaya. Tukasema jamani, kitu gani kinaweza kutufanya sisi tuifanye klabu ipate matokeo?
Ndio.
Tukaweka kitu kinachoitwa winning bonus. Nafikiri wote ni mashahidi, tulikuwa tunazikabidhi
Yeah.
Ndio.
Zile milioni 10 10 zile kwa kila mechi eh?
straight away kwa captain.
Yeah.
Haswa, haswa, haswa. Kwa hiyo tuliweka milioni 10 kwa baadhi ya mechi, na kuna mechi pesa ilifika milioni 50, na kuna mlungula wa milioni 200 ulitoka tarehe 8.
Bwana, watu walichukua mzigo.
Mzigo.
200 millions. Nafikiri ni rekodi kwa Tanzania. Sidhani kama kuna winning bonus ya kufika kiwango hicho.
Yeah.
Hapo hapo kwenye milioni 200, wakati inatoka ile milioni 200 kwa ajili ya ile mechi, kuna maneno au sekeseke ambalo lilitokea kwa baadhi ya wachezaji kwamba hawakuhusika au hawakupata kwenye ule mgao. Je, ile milioni 200 ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya mchezo ule ilihusisha wachezaji waliocheza peke yake au ilikuwa ni kwa timu nzima? Na kama ilikuwa ni kwa timu nzima, mlisimamia vipi ugawanywaji wa ile fedha ambayo wengine walikuwa wanalalamikia kutokupata?
Utaratibu uko vizuri sana, nataka nikueleze. Hatukuanza kwenye milioni 200. Kumbuka milioni 200 ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi winning bonus tumezianza mwaka uliopita, last year. Kwa hiyo tulitengeneza utaratibu ambao wote tulikubaliana kimsingi.
Ndio.
Timu yetu ina wachezaji zaidi ya 30 ambao wapo. Na tulikubaliana winning bonus itapewa kwa kitu kinachoitwa winning team. Na mwalimu wetu anatafuta wachezaji ambao wataweza kupambana, kwanza kuingia kwenye kikosi, pili wapate nafasi ya kucheza.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu huwa ana taratibu moja, sio wachezaji wote 30 na zaidi watakwenda kambini. Huwa anatengeneza winning team katika wakati husika, kwamba leo tunacheza na timu fulani, atawaingiza kambini wachezaji 26 au 24, sio timu nzima. Kwa hiyo maana yake unampa nafasi mchezaji kupambana aingie kwenye ile timu ambayo inatakiwa iende kwenye maandalizi ya mechi. Kwa hiyo kilichotokea katika hiyo mechi, ilitengenezwa hiyo winning team, timu ikaenda kambini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawakuwa kambini kwa sababu tofauti tofauti, either underperformance au mchezaji hayupo katika kikosi. Kwa hiyo kinachotokea, ule ushindi ukipatikana katika mechi husika, mgawanyo unakwenda kwa wachezaji ambao walikuwa involved kwenye ile mechi. Na kuna mgawanyo mkubwa. Mgawanyo wa kwanza ulikuwa tulikubaliana mchezaji atakayecheza akapambania ile mechi tushinde, tupate point 3, atapata milioni 10. That was the agreement before the game.
Okay.
Kwa hiyo wachezaji 11 kabla ya game tulikubaliana kwamba mchezaji atakayecheza atachukua shilingi milioni 10.
Na wachezaji walikuwa wanalijua hilo. Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea pale, wachezaji walicheza 11, tukafanya substitution 3, wachezaji 14.
Ndio.
Ndio.
Katika hao wachezaji 14, kama mnakumbuka, central defender wetu Kevin Yondani aliingia dakika moja kabla ya game.
Ndio. Yeah.
Alipata 10 million. Yeye ni shahidi tosha.
Dakika moja tu.
Yes.
Bana engineer, bakia hapo hapo, tuwashukuru kwanza washirika wetu ambao tumekuwa nao katika kivumbi cha
CRDB ndio.
Truth Online TV. Kama hujasubscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili kupata taarifa zetu. Asante.